Na kwa kwanza basi tuangazie zile habari zilizokuwepo katika magazeti haya katika kurasa zile za mbele. Nikianza na gazeti la Uhuru kweli daima laandika Magufuli moto, apiga stop sherehe za Uhuru. MSD yaamuriwa kufungua maduka ya dawa kila hospitali. Muhimbili Philips zaagizwa kufufua MRI haraka. Atoa vigezo kwa safari na mafunzo nje ya nchi. Tehama kwa matumizi binafsi marufuku. Ni habari katika ukurasa wa 4. Lakini hapa gazeti la Uhuru kuna picha kubwa inamuonesha Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue akimjulia hali Mohsin Amri aliyepata ajali ya gari na kulazwa taasisi ya mifupa Muhimbili Moi, Dar es Salaam jana. Lakini pia ukiachana habari picha mtazamaji, kuna habari nyingine inayoandika wakili Mwale aachiwa huru akamatwa tena kupandishwa kizimbani Arusha leo, ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia CCM yazoa majimbo ya Ulanga Lushoto, ni habari katika ukurasa wa 3. Ni gazeti la Uhuru na habari yake inasema Magufuli moto katika ukurasa huu wa mbele. Nikiziangazia kurasa za ndani za gazeti hili katika ukurasa wa 3 laandika CCM yazoa majimbo ya Ulanga Lushoto, ni kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini Bawacha yalalamikia uteuzi viti maalumu. Wakili Mwale aachiwa huru akamatwa tena, ni kutoka pia ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa 4 ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza katika habari inayosema Magufuli moto. Ukurasa wa 5, TRA kuwachukulia hatua wakwepa kodi. Mvua yaleta maafa Bunda, ni habari kutoka huko Bunda. Lakini pia kuna habari nyingine inaandika kesi ya raia wa Burundi kuendelea Desemba 7, walimu watakiwa kushirikiana na wazazi. Pia kuna picha inayomuonesha mwenyekiti wa umoja wa wafanyabiashara wenye ulemavu Dar es Salaam wa Mada Kidumke Mohamedi akizungumza na waandishi wa habari kushukuru manispaa ya Ilala kuwalipa fidia ya mali zao zilizoharibiwa na askari wa jiji. Ni katika gazeti la Uhuru katika kurasa zake zile za ndani, lakini pia hususan katika ukurasa wa mbele na habari yake Magufuli moto. Naliweka kando gazeti la Uhuru na naliangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Majira la pambwa na habari inayosema Magufuli asitisha shamra za Uhuru, aagiza siku hiyo itumike kufanya usafi wa mazingira. RC ambaye atakiuka agizo kuchukuliwa hatua. Lakini Sefue atoa siku 3 mashine za MRI na CT scan. Ukiachana habari hiyo, kuna picha inamuonesha katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue akimjulia hali mgonjwa Halifa Liundi aliyelazwa katika jengo jipya la taasisi ya mifupa katika hospitali ya taifa Muhimbili Moi, Dar es Salaam jana. Kiongozi huyo alitembelea hospitalini hapo kuangalia utekelezwaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli. Ukiachana habari picha, kuna habari nyingine inayosema marufuku kujichukulia sheria mkononi ya polisi kutoa zawadi. Lakini pia sikusudii kwenda mahakamani kupinga matokeo, asema Mtatiro. Lowassa awapa milioni 2 waliofukiwa na kifusi Shinyanga. Ni habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema uamuzi leo ulinzi kila kona, ni mauaji kigogo wa Chadema. Ni habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, na habari yake inasema katika ukurasa wa mbele hapa, Magufuli asitisha shamra za Uhuru. Gazeti la Majira katika kurasa zake za ndani ukurasa wa pili laandika marufuku kujichukulia sheria mkononi, polisi kutoa zawadi, ni kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini Wamada wampongeza DED Ilala walipa fidia. Ukurasa wa 3, Standard Chartered yateua mkurugenzi Mtanzania. Ukiachana habari hiyo, pia kuna habari nyingine inasema mgombea CCM ashinda ubunge jimbo la Lushoto. Magufuli alikosha kanisa la Anglikana. Askofu mkuu afurahishwa na kasi aliyoanza nayo. Ni habari kutoka huko Mbeya. Ukurasa wa 4 laandika Mahiza ampa mkandarasi miezi 2. Lakini pia uamuzi leo ulinzi kila kona, ni ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Magufuli asitisha shamra za Uhuru. Ni habari ambayo imebeba gazeti hili katika ukurasa wa kwanza, lakini imeandikwa katika ukurasa wa 4.
Ukurasa wa 5, Magufuli akabidhiwe wenyekiti CCM haraka, ndivyo inavyoonekana. Lakini anasema pia kikanuni, rais anapomaliza muda wake kama ilivyo sasa kwa Kikwete, anapaswa kuendelea kuwa mwenyekiti wa chama hadi mwaka 2017, maana uchaguzi mkuu wa chama ulifanyika mwaka 2012. Ni katika baadhi ya kurasa za ndani za gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, ikiwa pia katika ukurasa wake wa mbele na habari inaandika Magufuli asitisha shamra za uhuru. Naleka pembeni gazeti la Majira na naangalia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tanzania Daima laandika familia ya Mawazo yatinga korti kuu, yawasilisha hoja tatu nzito dhidi ya polisi, serikali, lakini pia mamia wafurika kortini, kesi kuanza kusikilizwa leo, ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna picha inamuonyesha mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe akiongozana na viongozi wa chama hicho alipowasili katika mahakama kuu kanda ya Mwanza jana. Ukiachana na habari picha, kuna habari nyingine inayosema Dr. Magufuli afuta sherehe za uhuru, aagiza siku hiyo itumike kufanya usafi kukabiliana na kipindupindu. Ni habari katika ukurasa wa 3 hadi ukurasa wa 5. Lakini ukurasa wa mbele pia laandika dawa mpya ya malaria yazinduliwa, ni katika ukurasa wa 2. Lowassa awafariji waliofunikwa mgodini Kahama, ni habari katika ukurasa wa 5. Gazeti la Tanzania Daima ndivyo linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele, familia ya Mawazo yatinga korti kuu. Nikiziangazia kurasa za ndani gazeti hili la Tanzania Daima, ukurasa wa 2, dawa mpya ya malaria yazinduliwa, lakini wakili Mwale aachiwa akamatwa. Ni habari kutoka huko Arusha. Ukiachana habari hiyo, kuna picha hapa inaonyesha baadhi ya wananchi wa mji wa Kahama mkoani Shinyanga wakisukuma gari la waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa baada ya kutembelea hospitali ya wilaya Kahama jana kuwapa pole waathirika wa machimbo ya Nyangarata walionusurika kifo baada ya kufunikwa ambao wamelazwa hospitalini hapo. Waliotoa vibali maeneo ya wazi wasiachwe, asema Kubenea. Ni ukurasa wa 2, lakini ukurasa wa 3 ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa 4 pia ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza na habari yake inayosema familia ya Mawazo yatinga korti kuu. Ukurasa wa 5, Dr. Magufuli afuta, ni habari kutoka ukurasa wa kwanza, afuta sherehe za uhuru. Lakini pia kuna picha inaonyesha hapa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa akimsalimia na kumpa pole mmoja wa wachimbaji wadogo walionusurika kufa kwenye machimbo ya Nyangarata yaliyopo wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Lakini anaonekana Joseph Burule Robi mwenye umri wa miaka 44 alipozuru hospitali ya wilaya ya Kahama mkoani humo jana. Ni katika baadhi ya kurasa za ndani za gazeti hili la Tanzania Daima, likionekana hususan pia katika ukurasa wake wa mbele na habari kubwa inayosema familia ya Mawazo yatinga korti kuu. Gazeti la Tanzania Daima ndivyo ninavyohitimisha nalo katika kurasa zile za mbele, kurasa za ndani hususan na ukurasa wake wa mbele, na napata fursa ya kuliangalia gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele laandika uhuru ni kazi tu, Rais Magufuli aagiza sherehe za Disemba 9 zifanyike mahali pa kazi. Ni habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia kuna picha hapa inamuonesha katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue akipewa maelezo kuhusu maendeleo ya ukarabati wa mashine ya CT scan na mtaalamu wa mashine hiyo kutoka kampuni ya Philips EA Calvin Omolo wakati alipotembelea hospitali ya taifa Muhimbili Dar es Salaam jana kufuatilia utekelezaji wa agizo la Rais John Magufuli alilolitoa hivi karibuni. Madaktari serikalini kudhibitiwa, asema Sefue. Lakini pia ukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine inayosema anayerekodi wanaochukua sheria mkononi kuzawadiwa, ni katika ukurasa wa 8. Lakini pia waziri mkuu amewataka wafanyakazi wa ofisi yake kuhudumia vyema wananchi. Wafanyakazi wa maduka ya uchumi wameiomba serikali kuwasaidia walipwe stahiki zao. Ni katika ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo na habari yake inayosema uhuru ni kazi tu. Katika kurasa za ndani, ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo laandika Mtanzania kuongoza Standard Chartered, lakini waliofunikwa waomba kuhamishiwa Bugando. Ni habari kutoka huko Kahama. Lakini CCM yashinda ubunge Ulanga na Lushoto. Ukiachana habari hiyo, ukurasa wa pili laandika operation ya aina yake ya moyo yafanyika nchini. Tanzania yawa mjumbe kamati ya urithi wa dunia. Pia kuna picha hapa inaonyesha mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya wanyamapori Tanzania Martin Loboki na mkurugenzi mkuu wa hifadhi za taifa Dr. Alan Kijazi wakipokea mfano wa funguo ya ndege mbili za uchunguzi wa matukio ya jangili zilizotolewa na waziri wa mambo ya nje ya Ujerumani Dr. Frank Walter kwa ajili ya hifadhi ya taifa ya Serengeti na pori la akiba la Selous kwenye hafla iliyofanyika Arusha jana. Ukiachana habari picha, kuna habari nyingine inayosema Majaliwa ataka watumishi wa ofisi yake kujitambua. Ni ukurasa wa pili. Ukurasa wa nne, mahakamani kwa nyara za serikali, lakini pia wafanyakazi uchumi waiangukia serikali. Chadema yashinda uchaguzi mdogo kata ya Boma Ng'ombe, lakini pia mvua ya haribu chakula samani Bunda. Pia kuna picha hapa inaonyesha kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Muhammad Mpinga akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam jana wakati akitambulisha kampeni mpya ya usalama barabarani iitwayo Abiria Paza Sauti, na mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani John Seka, lakini pia aliongozana na mkurugenzi wa udhibiti wa reli wa Sumatra Dr. Michael Kisaka. Ukurasa wa tano, mauzo ya hisa yaongezeka DSE. TTCL yasaidia kituo cha afya Buguruni. Wahimizwa kutumia takwimu bora, lakini waomba miundombinu rafiki ya kusomea. Ni katika baadhi ya kurasa za ndani za gazeti hili la Habari Leo, lakini pia katika ukurasa wake wa mbele kama unavyoliona na habari yake inaandika uhuru ni kazi tu. Gazeti la Habari Leo naliweka kando na nahitimisha na gazeti la Mwananchi kwa upande wa habari za kimataifa, za kitaifa. Katika ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi laandika baraza jipya mawaziri la mficha JPM Dodoma. Sherehe za uhuru za okoa mabilioni. Ni habari katika ukurasa wa tatu. Lowassa awapa pole ya shilingi milioni 2 waliokolewa mgodini. Ni habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia hapa kuna dondoo mbalimbali zilizoandikwa ikiwemo matumizi, posho za askari watumishi, fedha za mafuta ya magari, mapambo, vipeperushi, sare, malipo ya vikundi vya burudani, gharama za wageni. Ni katika sherehe za uhuru, katika habari inayosema sherehe za uhuru za okoa mabilioni, ni katika ukurasa wa tatu. Gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za ndani, ukurasa wa tatu laandika sherehe za uhuru za okoa mabilioni, ni kutoka ukurasa wa kwanza. Lakini ukurasa wa pili, mchakato wa kunyang'anya mashamba viwanja waanza, wenye hasira kali waua wananchi 829. Lowassa awapa pole ya shilingi milioni 2 waliokolewa mgodini. Katika ukurasa wa nne gazeti la Mwananchi laandika mawaziri wapya wamficha Magufuli Dodoma. Ukurasa wa tano, sakata la mawazo la tinga mahakama kuu Mwanza. Ni katika kurasa za ndani za gazeti hili la Mwananchi. Lakini katika ukurasa wake wa mbele kama linavyoonekana na habari yake kubwa inayosema baraza jipya mawaziri la mficha JPM Dodoma. Ndivyo ninavyohitimisha nalo gazeti la Mwananchi katika kuangazia zile kurasa za habari za kitaifa. Na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo laandika Tefa wadaiwa kudharau amri halali ya mahakama, lakini ni Kill Stars ama Vubi leo Zanzibar kufufua matumaini kwa Uganda. Ni habari ambayo imeandikwa katika mfumo wa swali. Ukiachana habari za michezo, kuna habari ya burudani iliyoandika Rose Ndauka ajuta kuzaa nje ya ndoa. Ni katika upande ule wa michezo na burudani katika ukurasa wake wa nyuma wa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, laandika Laudit Mavugo aendelea kuiumiza kichwa Simba, lakini Msinilishe maneno, asema Maguli. Ukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inasema Arsenal Chelsea Barca vitani leo, mabingwa Ulaya. Pia kuna picha inaonyesha beki wa Yanga Mbuyu Twite akiruka vihunzi wakati wa timu hiyo ikifanya mazoezi jana uwanja wa Boko Veterani nje kidogo ya Dar es Salaam. Ni gazeti la Majira katika upande wake wa michezo na burudani. Gazeti la Uhuru laandika Stars kanyaga twende, ni habari katika ukurasa wa 22, lakini pia Kiongera kamili Simba ni habari pia katika ukurasa wa 22. Ndivyo inavyoonekana gazeti la Uhuru kwa upande wa michezo na burudani, na habari yake inasema Stars kanyaga twende. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo na burudani laandika Kilimanjaro Stars karata muhimu leo, lakini pia kuna picha inamuonyesha mwakilishi wa Tanzania katika shindano la Miss World mwaka 2015 Lilian Kamazima akiwa katika onesho maalumu la mavazi ya asili na ngoma za utamaduni lililofanyika katika ukumbi wa Sanya China jana. Lakini pia Matola hatua rasmi Geita, lakini majeruhi Zanzibar, Uganda uwanjani. Ni katika gazeti la Habari Leo kwa upande wake wa michezo na habari inayosema Kilimanjaro Stars karata muhimu leo. Gazeti la Habari Leo na naliweka pembeni na naangalia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa michezo. Gazeti la Mwananchi laandika TFF yaibipo kwa FIFA jezi Stars.